Rahisi, ni lazima nitapanic, kuwa na hasira, lakini mwisho wa siku nitarudi tu katika 18 zake.
Utapanic? Mhm. Aha.
Mzuri.
Okay, nafikiri leo ni siku ya furaha sana, kila mmoja na furaha na watu wote wana furaha kwa ujumla. Lakini kitu cha kwanza ningehitaji tufahamu majina yenu. Kwanza tutaanza na mwanamke atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia mwanaume utakwenda kujitambulisha pia, tujue majina yenu kwanza.
Kwa majina naitwa Zaina.
Na mimi kwa majina naitwa Shukuru.
Okay, basi kwa haraka haraka, kwa sababu nafikiri mna mambo mengi sana na mna vitu vingi sana vya kufanya, labda tu tutahitaji kujua kwanza tutahitaji kuelewa, kwa sababu leo tunaona mko hivyo mlivyo, mnafunga ndoa, labda ilikuwaje pirika pirika zile mpaka mkafika mpaka siku ya leo?
Cha kwanza ni upendo na cha pili ni kuaminiana.
Ndio, labda unaweza ukatuambia labda story fupi labda ya kuweza kumpata labda story kwa ufupi,
Tulikutanaga tu mitaani tu na tukajuana.
kama wapi?
Hapa hapa Wichita.
Ilikuwaje labda mara ya kwanza mnakutana?
Simple.
Simple kama vipi?
Kama kawaida tu. Kaka na dada.
Yani mara ya kwanza ulivyomuona we, ina maana ilikuwa simple, ina maana yeye ndo alikuita au wewe ndo ulimuita?
Mimi ndo nilimuita.
Ilikuwaje labda hizo?
Kawaida tu.
Tuelezee sasa kwa urefu ili tuweze kuelewa.
Ilikuwa kawaida tu. Ya, kawaida.
Aha, kawaida sasa ikaweje? Yaani kawaida.
Akanigea namba, nikachukua namba. Ya.
Baadaye.
Tunaongea na tukakuwa tunasaidiana, mwisho wa siku tukakuwa hivyo.
Yeah, labda unaweza ukatuelezea nini ulivyomuona, ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe mpaka kumwomba namba?
Muonekano wake na kuongea kwake
Anaongeaje?
vizuri sana na heshima.
Ulijuaje heshima kabla hamjakaa pamoja, hujajua yuko vipi, labda hamjaanza mahusiano ukajua kama ana heshima?
Mtu anajulikana anavyoongea. Unajua huyu mtu ako hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kuongea kwake tu inaonyesha mtu ana heshima sana.
Yeah. Hivi ulivyomwomba namba labda ilikuwaje?
Different story. Ilikuwa story tofauti.
Story nyingi.
Yeah.
Okay. Labda unaweza kumpa mpe mic kwanza.
Ogopa.
Alivyo mara ya kwanza amekuona afu akakuomba namba, wewe ulifikiria nini?
Si rahisi kwa mwanamke yoyote ule. Sikufikiri mambo mengi zaidi ila sikujipea muda naye. Ya, nilipotezea tu.
Baadaye sasa ilikuwaje? Baada ya kumpa namba, baada ya kupotezea sasa ikaweje baadaye?
Tuliishi katika mazingira ya like sister, like brother. Jinsi tulivyoishi hivyo, ikaleta yale mazoea ya karibu karibu. Mwisho wa siku nikawa nikielewa tabia zake, nikimwona ni mwaminifu, mambo mengi anajitolea kunisaidia.
Yeah.
Ya, yaani alikuwa ni muwazi sana kwangu.
Basi ukawa
Nimekubaliana na lake.
Ndio. Kwa mkaa pamoja.
Ndiyo.
Yeah, hivi mmekaa labda kwenye mahusiano muda labda wa miezi mingapi au miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka miwili. Kwenye miaka miwili labda kitu gani alifanya akakukwaza sana?
Hakuna.
Yani kile kitu ambacho alikifanya ukalala, yani ukasema ah, hapana, mimi naona labda viishe tu.
Unajua mtu akishapenda, fanywa makosa na akiomba msamaha lazima yavutike.
Lakini kunatokea kuna ile ile hapa na pale inatokea.
Hakuna.
Kitu gani labda alikifanya utamani arudie tena?
Kunipigia simu, niaga na kuniambia kazi njema.
Asirudie tena
Asirudi. Au oh, hakuna.
Hamna.
Hakuna ya.
Kwa mambo yote anafanya ni perfect.
Elewa sana. Perfect. Ni mwanamke.
Ni kitu gani ambacho labda ulikiona kwake zaidi?
Utu wema, muonekano pia, unajielezea kila kitu kuonekana kwake.
Ana muonekano gani?
Naweza nikasema tu na matendo yake.
Muonekano ukoje?
Muonekano wake kadiri si unavyomuona. Si rahisi. Yeah.
Yeah.
Kama hivyo. Ikanishawishi. Nikajikuta niko naye tu.
Kuna vijana wengi wanakuwa wanapata shida sana kwa sababu ya wengine wanashindwa labda kudumu kwenye mahusiano. Alafu nyie mmefanya miaka miwili. Ilikuwaje labda kueneza miaka miwili mkiwa kwenye mahusiano? Alafu amesema kuwa mkizozana yeye alikuwa anachukulia poa sana. Labda ilikuwaje hiyo? Kwa sababu kwa wengine wakizozana tu labda kesho sijui mambo yanaisha. Sitaki nini vitu kama hivyo.
Kinachoharibu mahusiano naweza nikazungumza ni kiburi ndani ya mahusiano.
Kiburi?
Mwanamke anapanda hawezi akashuka, mwanaume pia anapanda hawezi akashuka. Maana si wanawake si rahisi kushuka, tunajitambua. Na kwa wanaume pia ni hivyo hivyo, si rahisi kwa upande wao.
Ndio.
Yeah. Anaweza akawa alikosea lakini akapakizia makosa yote upande wangu. Nami ikawa vile vile tukazozana, akashindwa kushuka, nikashindwa kushuka. Kiburi katika mahusiano inasambaratisha mahusiano kwa haraka.
Ndio. Kwa hiyo nyie kwenu mna nani anasamehe sana hivi? Ambaye anajua sana kusema nisamehe. Wewe unasamehe? Bana, wewe ni wa kipekee unajua. Wanaume wengi hawasamehe ovyo ovyo, hawasemi nisamehe, wanashindwa sana. Kwako labda inakuwaje tu rahisi kumwambia tu mwanamke nisamehe?
Cha kwanza mimi nampenda na pia najua palipo upendo shetani hakuwagi nakosa kuingia.
Ndio.
So najua na shetani ashamuingililia hivi, so itabidi mimi nitafute ingine njia ya kutengeneza naye.
Okay. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kusamehe.
Rahisi sana.
Vizuri sana. Tukiwa tunamaliza sasa. Tukiwa tunamaliza tu kwa haraka haraka. Ndani ya miaka miwili mlizoeana, si ndio hivyo? Anavaa namba ngapi? Anavaa namba ngapi ya kiatu?
43.
Sure. Bro, that's ni true kabisa 43? Ukitumwa sokoni ukamletea kiatu unaleta 43?
Ndio.
Najua yake ni 6 tu, osu.
Sijaenda huko. Anavaa medium au anavaa nini?
Small.
Small? Bro, nyie ilikuwaje labda mlikuwa ulinunua, ulifanya sana shopping, right? Eh? Au sio? Labda mnaweza mkaambia nini vijana wengine kwa upande wenu kuhusiana na hii hatua ambayo mmeifanya leo?
Waendelee kupendana na wakigombana watafute njia ya kutengeneza. Ya kuachana sio suluhisho.
Kuachana sio suluhisho. Vizuri sana. Hivi labda ikatokea akakupiga wewe, unaweza ukafanyaje? Kwa haraka haraka tu.
Huko maki.
Eh? Unaweza ukafanyaje labda?
Si rahisi, ni lazima nitapanic, kuwa na hasira, lakini mwisho wa siku nitarudi tu katika 18 zake.
Utapanic? 18 zake. Una 18 ndugu yangu.
18.
Sasa labda ikatokea tu kwa haraka haraka, umesema mambo mengi waga unasamehe, si ndio hivyo?
Yeah.
Labda ukatokea akafanya kitu ambacho huwezi kusamehe, wewe unaweza ukafanyaje?
Ni kufuatana hicho kitu ni kitu gani kwanza?
Sasa akafanya hicho, huwezi kusamehe, unaweza ukafanyaje?
Ni kitu gani kwanza? Alafu nabidi nikichunguze kwa nini alitumika.
Yeah.
Labda makosa inaweza kuwa kwangu.
Kwa hiyo unakosea sana.
I don't know. Mimi siwezi nikajua kana nakosea.
Hivi mara nyingi nani waga anampiga nani kati yenu nani anamtesi sana mwenzake?
Mimi sidangani.
Sure.
Kawaida hiyo.
Eh?
Acha sema kweli.
Kwa hiyo wewe unafanyaje? Unafanya hata wiki yani hujamtest.
Atakavyoamua. Yeah. Mimi namwambiaga tu niko pale pale. Pale pale kwa ndo aliniacha ndo nitakuwa.
Leo mmevalishana pete mkisema kuwa mnaishi maisha yenu yote na watu wote tunawaombea ili kwamba muendelee mdumu katika maisha yenu yote.
So na ni jambo ambalo watu tunalihitaji sana. Labda tutegemee nini labda hapo mbele ambacho mnaweza mkatuahidi pia na nyie wawili?
Kitakachotutenganisha sisi wawili ni kifo.
Okay. Ya, unaweza kuambia nini madada wenzako labda?
Ambacho naweza nikawaelezea madada wenzangu ni muhimu ni kutulia. Kutulia mtu akikuwa kwenye mahusiano yake ambaye yako serious.
Yeah.
Asiwe mtu wa kupanic, ni kutulia tu na kuvumilia. Huenda kuna situation pia zinawakumba wanaume ambazo hatuzitambui, zinawafanya wanakuwa na stress, hawajiwezi, wanakuja wana panic, wanatufanyizia mambo machafu, tuna panic pale pale tunakamata decision.
Yeah. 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 Okay.
Kabla kukamata decision ya kuamua, ni muhimu kwanza kukaa kumfikiria mtu mwingine pia. Tusijitazami wenyewe, tutazame watu wengine.
Yeah.